La takunu kalladhina nasu llaha faansahum anfusahum, wala msiwe kama wale waliomsahau Allah, Allah akawasahaulisha hata nafsi zao. Ulaika humul fasiqun, hao ndio waasi. Mtu akishakuwa muasi, Allah hufanya na yeye ajisahau. Atakumbuka mambo gani tu ya kumsaidia hapa hapa duniani katika akili yake tu. Waman a'rada an dhikri, yule ambaye ataupa mgongo utajo wangu, mawaidha yangu, vitu nilivyompa vimsaidia akavipa mgongo, fa inna lahu maishatan danka, yatakuwa ni ya kwake maisha ya ovyo ovyo. Mtu akikosa hisia za dini, muhesabu ni mgonjwa. Kwa sababu gani? Huwa haoni vitu kwa sura yake. Thamani ya utu wa kweli, ubinadamu hasa, inajitokeza pindi mtu akiwa anazo hisia za dini. Akikosa hisia za dini, thamani ya utu inapotea. Bali Allah anamzungumza, anasema huyu anakuwa kama mnyama au zaidi ya mnyama. Mfano upo sasa hivi uliopo, hizi kelele zinazopigwa kwamba mtu alistirika na mambo ya ovyo ovyo ya ushoga, lakini yeye anashika bango anasema mi nataka mnitambue. Mbona anafanya vitu ambavyo sivyo, lakini anataka atambuliwe? Amekuwa mbaya kushinda mnyama. Hivi tukikutambueni mko hivyo, halafu mkawavuta watu wengi wakawa hivyo, mnategemea baada ya miaka 10 tu kwenye kila nchi iliyotambua hivyo sana, hiyo nchi inakuwaje? Wazee wazee tukishaondoka, tukifa, hakuzaliwi mwingine. Wakiwa hawazaliwi, kutakuwa kuna nguvu kazi gani? Lakini wana juhudi ya kutuletea sisi kinguvu, sijui wana mpango gani. Sasa na mtu akipoteza ladha ya dini, akipoteza hisia za dini, anapoteza ladha sahihi ya ambayo Mungu ameziweka katika vitu. Mwanamume anamkataa mwanamke, mwanamke anamkataa mwanamume, atake mwanamume mwenzie na mwanamke atake mwanamke mwenzie, kwa sababu hakuna dini. Sasa angalieni, tuwe makini sana, tusije tukawa wagonjwa. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, zindukeni mjue kwa kumkumbuka Allah kila wakati na kumtaja, ndipo mioyo inapopata utulivu. Mioyo inapata utulivu kwa kumkumbuka Allah amekuleta duniani kwa kazi gani, na ukamkumbuka Allah ukawa unamtaja mara kwa mara.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.